Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu katika imani, sina budi kumpa shukrani Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyostahiki, kwa kuwa yule ambaye anamshukuru Mola wake bila shaka kashafanya ibada. Maanake kushukuru Mola wako au Mola wetu sisi kumshukuru bila shaka ni ibada, na ibada inaambatana na misingi maalum, ndio ibada ile iweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum, asema Mola wetu kwamba iwapo tutamshukuru yeye atatuzidishia neema maradufu. Katika neema aliyokupa wewe, ikiwa utamshukuru yeye atakupa neema nyingine maradufu kwa neema aliyokupa tayari. Kwa hivyo jukumu letu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kila kukicha. Tukizidi kukua au kukwaya mlima huu wa Ramadhani na kusukuma gurudumu la Ramadhani hii, na leo ikiwa ni siku ya nne, kwa wale ambao wamepumbazwa na kuzubaa watapata gari hili lishatoka na meli lishang'oa nanga, mwishowe akawa wanapiga yale itani. Ole wangu mimi ningejua ningefunga na watu. Na hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunuku zawadi kubwa sana kwa mlango spesheli ya wale ambao wamefunga Ramadhani, watakuwa wanaingia pale mlango ule yuqalu lahu Rayyan, mlango ule ambao hauna kifani. Ikiwa mtu atakuwa amejaliwa kuingia pale ndani, atakuwa yatanaam bi ni'ami mukhtalifa, akawa anafarijika na neema mbalimbali iwapo atakuwa amejaliwa kuingia katika mlango ule wa Rayyan, mlango ambao hawaingii watu wote ila waliofunga Ramadhani saum. Ndugu Waislamu, kwa muda wangu mfupi ulioko hapa, ningependa kugusia baadhi ya vitu vinavyoharibu saumu. Na hivi vitu kama tulivyozungumzia jana kwamba kuna vitu vinavyoharibu saumu na inamlazimu mtu kuweza kulipa saumu ile kisha aweze kutoa kafara. Na ile bila shaka ni mtu kujamiana na mke wake wa halali, au akajifanya mnazo akatafuta hawara kule barabarani, akasema acha ni starehe na huyu, kwa sababu nimeshindwa kuoa, nikaona kwamba njia rahisi kukata shahawa ni kutafuta viruka njia. Sawa sawa mke wako wa halali au sio halali, ikiwa utatenda tendo la ndoa, iwe ni katika njia ya sheria kufanya tendo lile, au ukakifanya tendo lile katika kinyume na maumbile kama wengine wanavyoona kwamba ndiyo maendeleo, basi kumbuka kwamba saumu yako ishaondoka na utalipa kisha utoe kafara. Tulizungumzia mambo hayo, hakuna haja ya kurudia. Ama katika njia ya mtu kuharibiwa au kuharibu saumu yake, kisha akawa sheria inasema atakuwa analipa peke yake na wala hatoi kafara. Tulisema alqayu amdan, mtu kujitapisha maksudi. Kule kujitapisha, kuchukua kidole chako na kutia kinywani mwako ukawa unatoa yaliyoko ndani ya tumbo, basi jambo lile linaharibu saumu ya mtu. Alqayu amdan, kwa mtu kutapika makusudi. Wa sawa'u kana alqayu qalilan au kathiran, sawa sawa iwe yale matapishi imetoka katika hali ya uchache au katika hali ya wingi, au kwa lugha rahisi utakayofahamu haraka kwamba umetoa matapishi mengi au kidogo, basi bila shaka madamu umefanya makusudi kujitapisha, saumu yako inaondoka na inaharibika, na wewe utakuja kulipa siku nyingine. Wadhalika lima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, na hilo linathibitishwa kwa hadithi imepokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na hadithi hii ni sahih. Hadithi hii imepokelewa na Abu Daud na Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim.
Wa sahahahu al-Albani, unzur fi Irwa al-Ghalil. Kwa mtu ambaye ana muda anaweza kwenda kutizama kitabu hichi ili kuthibitisha kwamba mtu atakapokuwa amejitapisha makusudi saumu yake inaondoka. Nasema Mtume alayhi salatu wasalam, man dara'ahu alqai'u wa huwa sa'im, atakayeshindwa kujizuia au ikamshinda kuzuia matapishi yake ama kule kutapika ikatoka kinyume na matakwa yake, na ili hali amefunga, falaisa alayhi qada, basi hana njia yoyote ambayo atalipa nayo, yani saumu yake bado ipo, haijaribika. Waman istaqaa falyaqd, na yoyote ambaye atajitapisha makusudi basi atakiwa kulipa, kuonesha kwamba saumu yake imeharibika. Na kama tulivyosema kwamba hadithi hii ni sahih, sahahahu al-Albani rahimahullah, unzur Irwa al-Ghalil, hicho ni jina la kitabu, kwenye kurasa 930 utapata masomo hayo au mafundisho hayo yanapatikana. Akasema Ibn al-Mundhir rahimahullah, mwanachuoni huyu, ajmaa ahlul ilmi ala anna man taqayya amdan aftara, wanachuoni wote maulama wetu wote wameafikiana kwamba yoyote atakayejitapisha maksudi basi saumu yake imeharibika. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, wa amma al-qai'u fadhahaba al-jumhur ila at-tafriqati baina man sabaqahu fala yaftur. Maulama wote wameafikiana kwamba yoyote ambaye atashindwa kujizuia kule kutapika hawawezi, ya saumu yake haijaribika iwapo atakuwa ametapika kinyume na matakwa yake. Wa baina man ta'ammada fayaftur, na yule ambaye amekusudia kujitapisha makusudi basi saumu yake inaharibika. Na maneno haya utapata kwenye kitabu cha Fathul Bari juzu ya 4 ukurasa 206 kwa wale ambao wanajua kusoma au wana muda. Ndugu Waislamu, pia vile vile kinachoharibu saumu ya mtu ni alhaidhu wan nifas. Alhaidhu wan nifas, na hii ni hasa na kina baba, akina mama, tofauti na kina baba. Na hili jambo au mambo haya yanapatikana kwa kina mama zetu kule nyumbani. Wala fi lahdhati al-akhira qabla ghurubi shams, hata kama kwa sekunde kidogo tu kabla jua halijazama. Tuseme hapa sasa hivi inadhiniwa saa 1 kamili, na mwanamke kapatikana na damu hii kama bado sekunde 2, huyu mwadhini hadhini, huyu hana saumu. Lahdha, sekunde tu kidogo, kapatikana kwamba amehisi kwamba damu inamtoka na bado labda sekunde 5, ile saa inapiga kupiga kupiga kupiga, mwadhini asubiri ingie, basi mwanamke anapata nafsi yake karibikiwa, basi huyo hana saumu, hata kama bado sekunde 2 au 3, maadamu jua halijazama au maadamu wakati wa kufuturu hujafika, basi mama watoto yule hana saumu, japokuwa ameshinda mchana kutwa akiwa amefunga, lakini bado sekunde kidogo tu afuturu, karibikiwa na damu hii, hata kama bado sekunde 2, basi huyo atahesabiwa kwamba hana saumu. Wala khilafa baina ahli al-ilm bil fitri wa wujub al-qada alaiha, hakuna tofauti baina maulama wetu kwamba huyo mtu itakuwa kwake yeye lazima afungue na saumu yake imeharibika, na lazima kwake yeye kulipa saumu kama ile, japokuwa alikuwa bado sekunde 2 tu ifike adhan, lakini ameharibikiwa. Kwa hivyo huyo hana saumu. Hivi ni vitu ambavyo vinaharibu saumu na atalipa peke yake, wala kuna chochote ambacho atadaiwa. Kisha vile vile hukmu al-istimna wa lisaim, hukmu ya mtu kujipiga ponyeto. Ponyeto ni lugha ya Kiswahili na pengine ni lugha geni kwa watu wengine, maana huku kwetu tuambiwa Kiswahili si mdomo chetu, yaani watu wamezoea lugha ya Kiingereza. Ukiuza gazeti la Taifa Leo hawezi kupata wateja Kisumu, lakini ukiuza Standard tunaisha haraka, wasomi wengi. Kwa hivyo kujipiga ponyeto ni masturbation, kule kujitoa maji kwa lazima. Wewe maji haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka, inatoka kwa njia maalum, lakini kule kuilazimisha na kutoka hivi itakuwa ni makosa. Jambo la kwanza ni haramu kujitoa maji yale. Jambo la pili ni maradhi itakupata, kama tulizungumzia kitambo kidogo, utapata maradhi kwa kuwa mshipa ule umewekwa pale, ule mshipa wa damu kusukuma damu, na ile damu inasukumwa kwa hisia, mtu atakapohisi zile hisia, na mwanamke atakapokuwa na hisia na mkakutana, zile hisia Inapopanda ile damu inakuwa inasukuma kwenye mshipa pale, na uume wa mwanaume inapata hisia, kisha tendo la ndoa linaendelea. Lakini unapojaribu kuforce na kulazimisha kiwiliwili chako kisimame kinyume na matakwa alivyoumba Allah, itakuletea madhara, na ule mshipa unaifyonza kila siku na kuiminya minya kila siku wewe, basi nakuwa dhaifu, nakuwa weak, japo kwamba siku itakayohitajika ifanye kazi maalum, ambao sababu ya wewe kula kihapo kuishi na mtoto wa mtu, utashindwa kufanya kazi ile na utawachwa, kwa sababu lengo la mtoto wa watu kutoka kwao kuja kwako si kuja kula pizza bana, kuna shughuli ambayo imemleta na si mada yetu leo. Idhan huwa talabu khuruju almanii biwasilati kaljad, hii ni mtu kutafuta njia ya kutoa maji yale ya kuleta starehe au ladha au manii kwa lugha ya rahisi, kwa njia ya mkono. Fa in istamna fa anzal, ikiwa atatokwa na maji yale ya manii ama akajitoa maji ya manii kisha akashusha akatoa yale maji, faqad dhahaba al-a'immatu al-arba'a wa ghayruhum ila fasadi sawm. Wote maulama wetu wanne, Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, wote wamefikiana kwamba saumu yake inaharibika kwa kutokwa kwa maji yale ya kuleta starehe, ambao lugha rahisi kwa watu wengi manii, the sperm. Kama utatoa kwa mkono wako, basi kumbuka kwamba saumu yako imefanya nini? Imeharibika. Wastadalla Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, akatoa dalili Sheikh wetu Ibn Uthaymeen lidhalika, kwa sala hilo kwamba ukitokwa na manii maksudi umetoa kwa mkono wako inaharibu saumu ya mtu. Akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih, hadithul qudus, anaipokea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Mtume yada taama, yani mtu anawacha chakula chake kizuri, wa sharaba, na kinywaji chake kizuri, wa shahwata, na matamanio ya nafsi yake, min ajli, kwa ajili yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah kutunuku zawadi kubwa sana ya janna au kuingia kwenye mlango wa Rayyan sio mchezo. Mtu anaona kwamba chips inauzwa pale barabarani, pesa anazo, lakini ajizuia kwamba zile pesa aziweke ama asizitumie kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haisi kiu na maji baridi yanazungushwa pale kwenye gari, lakini ajizuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na matamanio ya nafsi yake. Aona mabinti wapita barabarani, lakini anawajizuia kwamba inni mru'un sa'im, mimi nimefunga, siwezi kupeleka shahwa na matamanio yangu kwa watu kama hao. Sawa sawa nimefunga au sipofunga, kwa sababu jambo hili itakiwa mtu asifanye akiwa amefunga. Lakini kuna mtu ana uraibu kufanya, lakini leo Ramadhani inamzuia kutofanya kwa sababu amefunga Ramadhani. Bila shaka zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtunuku ni kubwa, na hii ndio dalili Sheikh Uthaymeen anasema mtu kawacha shahwa yake, maanake kule kujipiga punyeto na kujitoa maji yale ni shahwa, ni matamanio ya nafsi yako, unastarehe ukipiga nduru ukiwa bafuni peke yako kwa sababu ya starehe unazopata, ukifunga macho ukiwa peke yako bafuni kwa sababu ya starehe unazopata, lakini mtu aziacha kwa sababu ya Ramadhani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote ambayo hatazifanya, japokuwa sheria inatakana mtu aache, huyo mtu saumu yake imeondoka, na hadithi muttafaqun alayhi. Na masala haya utaipata kwenye kitabu cha Asharhul Mumti' ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwenye juzu ya 6 ukurasa 381. Naam. Katika baadhi ya vitu pia ambazo ni watu wamezoea kwenye vinywani mwetu kwamba ni inaharibu saumu, lakini haiharibu saumu vile vile, al-ightisalu lisaim, kuoga kwa mtu aliyefunga. Mtu akifunga anaruhusiwa kuoga. Tusikilize maneno ya maulama wetu wanasema nini kuhusu kuoga mchana wa Ramadhani. Yubahu lisaim al-ightisal, ni halali kwa mtu aliyefunga kuoga. Wal inghimasu fil ma'i litabarrudi, na kuzama ndani ya maji kwa ajili ya kupata ubaridi. Joto linakupeleka mbio. Sasa hivi ni msimu wa joto, umeenda pale ziwani au mtoni, unazama ili upate baridi ikupunguzie makali ya saumu. Waqad taqaddama hadith Aisha wa Umm Salama anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusbih junuban. Imepita hadithi ya Aisha na Umm Salama kwamba Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anaamka asubuhi akiwa na janaba, thumma yaktasilu, kisha naoga akiwa na janaba, na wakati ule amefunga.
Kwa hivyo alikuwa anaoga akiwa amefunga. Wa kana li Anas bin Malik abzan yatakahamu fihi wa huwa sa'im. Anas bin Malik al-abzan wanasema hajarun manqurun shibhu al-hawd, alikuwa na jiwe. Wale ambao wameweza kufuga bata, ukiweka bata nyumbani kwako huwa wanatengezea kama simiti fulani hivi, kisha wanatia maji. Unapotia maji, wanapokuja wanaogelea pale wakinywa maji yale na uchafu uchafu. Hiyo ndio inaitwa al-abzan. Wanasema hajaru manqur, jiwe iliyochimbwa ndani yake kama beseni, shibhul haud, mfano wa kidimbwi. Sasa Anas bin Malik alikuwa nayo, anafanya nini? Yatakahamu fihi wa huwa saim, akijimwaya mwaya ndani yake pale ili yale amefunga. Yaani akiwa amefunga amepata joto sana, na hakuna bahari kule Maka wala hakuna bahari pale karibu katika mji wa Madina, kwa hivyo hawezi kwenda kuogelea baharini au ziwani. Akatengeza jiwe fulani iliyochimbwa ndani yake, ilitengezwa kama beseni kubwa, atia maji pale, akifunga analemewa kidogo, anakwenda pale anajimwaya mwaya pale, anajiachilia kidogo kutokana na kupata ubaridi wa maji yale. Hivyo ndivyo iliyokuja katika maneno haya, utaipata katika Rawahu al-Bukhari ta'liqan. Masala haya Bukhari ameipokea na kuweza kuongeza masala haya Anas bin Malik radhiallahu anhu. Katika mambo ya halali pia kwa mtu aliyefunga, almadmadatu wal istinshaq, mtu kusukutua maji na kutia maji kwenye pua. Kusukutua maji kama vile tunapotawadha, unasukutua maji yako ili toe uchafu na kupata sunna za Mtume alayhi salam katika kutawadha. La yuftirani as-saim, yani vitu viwili hivi, kusukutua maji mdomoni au kutia maji kwenye pua na kuweka hivi, haiharibu saum, lakini kutia maji kwenye pua haifai mtu ajubaligha, afikishe ndani mpaka afanye hivi, uweke tu kidogo utoe. Maana yake ukiweka hivi, kuna pipe ambayo iko hapa, unaweza kutia maji ndani na ukanywa, kama vile kuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lima rawahu ashabu sunan min hadithi Luqayt bin Sabra anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala wabaligh fil istinshaq, au fikishe maji unapotia kwenye pua unapotawadha, illa an takuna saiman, ila ukiwa umefunga. Kwa hivyo mtu akiwa hajafunga atakiwa aweke maji kwa pua, afikishe hivi kisha regeshe atoe. Ila ukifunga utakiwa kufanya hivi, utakiwa uweke tu kidogo hapa na utoe, kwa sababu unaweza karibu saumu yako. Na hii hadithi imepokelewa na Bukhari au sahih rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ahmad. Nikizidi kuendelea, na leo sina haraka kuendelea sana kumaliza kwa sababu hatuendi kula bana. Kwa hivyo niko tu mwendo wa kobe, mwendo wa gari la moshi ya zamani tena Nairobi, masaa 12 ifike Nairobi. Kwa hivyo sina haraka. Sasa ni 15, saa hii saa iko mbele. Kwa hivyo saa hii ni kama 13. Kwa wale ambao wanaangalia saa ya ukuta yetu iko mbele dakika 5, dakika 3. Kwa hivyo bado nipo uwanjani, sio wasiwasi. Fa in sabaqa al-ma'u ila jawfi, ikiwa mtu ametia maji kwa pua au kwenye mdomo ikaingia ndani ya mdomo wake, ndani ya utumbo, biduni qasdi min, basi na kukusudia. Umeweka maji hivi ukapata, bado nimemeza bana, au umeweka mdomoni kusukutua, umejipata basi imeingia ndani bila kukusudia, hata wala malmubalagha almakruha, hata kama amefikisha katika hali ya hivi bila kukusudia, bahati mbaya, fa sahih annahu la yaftur bidhalika, katika jambo la sahihi kwamba yeye hajaribu saumu yake, li'annahu ghairu muta'ammid, ghairu muta'ammid au li'annahu ghairu muta'ammid, yeye hajakusudia katika kitendo lile la kutia maji hapa. Katika vitu pia vile vile ambao watu wanadhania inaharibu saum, lakini haiharibu, khuruju damu, mtu kutokwa na damu kwenye mdomo wake. La yusidu saum sawa kana min badani, sawa sawa damu imetoka kwenye mkono wako, umepata jeraha barabarani, baiskeli imekubwaga au pikipiki umepata ajali ghafla na ukatoka na damu kwenye kiwiliwili chako, au ruafan, au damu inatoka kwa mtu kwenye pua,